Na nywele zako hizo.
Bwana, labda kipindi kingine, sio kwa sasa mimi.
Hata kama bwana, sasa si unatakiwa ukuwe smart huko unapoenda.
Aya, basi nimekuelewa mke wangu mzuri. Jamani, mke wangu mzuri.
Utanifanya sasa hata nifanye kazi nafanya.
Ah, sasa sina kupenda.
Na nifanye nikuwe na haya.
Ah, wewe bwana.
Haya, tuelekee.
Yaani hapa umeshanichelewesha ujue.
Sasa si wewe mwenyewe ndio umetaka.
Sema nini unajua? Ibra atakapoamka, mwambie kwamba kitendo alichokifanya jana kurudi usiku amelewa sio tabia nzuri, sijapenda.
Usijali, nitamwambia. Alafu sasa nakuomba huko utakoenda, toa mawazo yote nyumbani, ujue unachoenda kufanya nini, sawa?
Sawa mke wangu nimekuelewa. Haya, asante.
Bye.
Ah, baki salama. Kuwa makini.
Okay, bye.
Ah, baki salama.
Okay, bye. Samahani. Njoo mara moja. Umeamka salama?
Ndio, namshukuru.
Okay, kaka yako katoka kaenda kutafuta kazi.
Ndio.
So ameniachia ujumbe wako, akasema kwamba tabia uliyofanya jana usiku hajapendezwa nayo kabisa, na hata mimi sijapendezwa. Tafadhali Shem, jirekebishe.
Sawa Shem, nimekuelewa.
Sawa mwanangu. Hebu njoo mwanangu. Mimi nasoma hapa, wewe unarudia. Sawa. Ah, baba. Sikiliza kama nimalize. Baba anampenda mama.
Baba.
Mama anampenda baba.
Mama.
Hapo na akili. Ah. Sala anampenda baba.
Sara.
Wewe unanipenda? Ah, naonesha unanipenda. Asante. Hebu kamtumia na mama. Wow. Basi na mimi njoo nikuchume. Mwah. Tuangu vipi? Mbona kama vile hauko sawa? Sawa. Unaonaje tumsaidie mama kukunja nguo? Haya. Mke wangu. Vipi mbona sielewi?
Kwa nini tu usimrudishe ndugu yako kijijini? Kwa sababu mambo anayofanya sasa hivi hapa nyumbani sio mazuri.
Mke wangu. Nasema kwamba mvumilie. Mvumilie tu. Mimi naamini kila kitu kitakaa sawa. Jaribu kuwa mvumilivu. Mimi naamini kila kitu kitakuwa sawa.
Basi nakuomba uende ukaninunie mama. Sawa. Nakupenda sana.
Zaidi yako, ila sio kama unavyompenda Sara.
Sawa. Umemsikia mama? Basi mimi nimesusia. Tumsusie mama.
Hi?
Tumnunie mama.
Kama vitoto.
Shem, pole na kazi.
Nishakuwa ndo kazi zetu tena, nitafanyaje ndugu yangu?
Shem,
Niambie.
safi, ila Shem, nilikuwa nataka kuongea nawe kidogo. Shem, nilikuwa nataka kwanza nikuombeeni msamaha wewe na kaka, ila kaka nisi atakuwa kashaenda kazini. Nilikuwa nasema kuwa sikupanga kuwakera wala kuwafanya msiwe na furaha kwa siku ya juzi, ila ni mambo baadhi yalitokea ilitufanye tufanye vile, ila pia sikupenda kufokewa kama mtoto na kaka, hivyo naona ni vyema mimi hapa nikaondoka hapa nyumbani niwache huru, nikatafuta maisha yangu mwenyewe, itakuwa ni vizuri zaidi. Hivyo nimekuja kukuaga, ikiwezekana kaka akirudi uniombee msamaha pia na kwake, nadhani hiyo itakuwa ni nafuu zaidi. Ndiyo Shem,
Hapa ni sawa na kwako, kwa kaka yako pia ni kwako.
ndiyo,
Na kama umejua kosa lako na umeomba samahani, kila mtu ana haki ya kusamehewa. Haina haja wewe sasa kuondoka ingali ushajua kosa lako. Hapo nyumbani tunatakiwa kazi sisi wote, ambapo ukiondoka najua sana atakumiss.
ndiyo Shem. Hata hivyo inatakiwa na mimi niwe na kwangu, kwa sababu huu ni muda wa mimi kufanya kile ninachotakiwa kufanya, na mimi natakiwa kuwa na familia yangu. Hivyo kaka akija usisahau kuniombea msamaha na kuniagia pia.
Unamaanisha uko serious unataka kuondoka Shem?
Ndiyo, niko serious.
Sawa. Anytime unaruhusiwa kuingia hapa ni kwako.
Sawa,
Ila natumai kaka yako pia ataumia sana kusikia habari hizo. Basi, kimaliza kujiandaa niambie nitakusindikiza.
usijali, nitakuwa na washikaji zangu wananisubiri pale baa. Kwa
Yaani hicho ndio kitu ambacho kila wakati kaka yako yuko sahihi. Hata maandiko yamekataza kuhusu pombe, shemeji yangu. Na ndio maana unafanya mambo ambayo ni ya tofauti ya kijinga kabisa. Unajua ukinywa pombe si akili yako. Ndio kama juzi sasa ulichotufanyia. Kuna sasa hivi pia unaomba samani, alafu bado unataka tena kwenda kurudia kitendo kile kile.
Shem, I promise you, sintokunywa.
Ina haja gani sasa kuniomba sorry?
Sawa kweli?
Really? Sawa, kakako akija nitamwambia.
Sawa, msalimie sana.
Atakumiss.
Sawa.
Karibu sana.
Asante. Natumai utakuwa unajiuliza nimekuja kufanya nini nyumbani mwako saa hii. Samahani kwa hilo. Nilikuwa naomba uweze kumsaidia mume wangu kumpatia kazi, kwa sababu kwa saa hii tuko na hali ngumu sana.
Kazi atapata. Ataweza?
Ninamwamini, natumai anaweza.
Ataweza. Kama ataweza, ukubaliane na mimi. Sawa?
Niko tayari kwa kitu chochote kile, ila tu nithibitishie kuwa mume wangu atapata kazi.
Atapata kazi. Sawa sawa. Sasa inabidi ukubaliane na mimi mmeo apate kazi. Nakupa hela kidogo utoe maisha ya hapa nitakupa. Sawa? Tukusaidia. Chukua, usiogope.
Asante. Ninaweza kwenda?
Unaweza kwenda. Sio basi. Eh?
Bye.
Karibu. Karibu sana.
Asante mzee wangu.
Ndiyo. Kazi umepata. Lakini utaweza?
Mimi nitaweza mzee, nitashindwaje wakati mimi mwenyewe bado kijana?
Basi umepata kazi. Sawa kijana wangu?
Asante mzee wangu.
Sasa kesho aje ofisini mdhamini wako mkeo. Sawa? Apige saini. Sawa?
Sawa mzee wangu. Asante sana.
Kazi umepata.
Kweli umeniokoa mzee.
Kijana unaweza haswa?
Mzee usijali kwa hilo. Usijali.
Uko kamili?
Niko sawa.
Haina taabu.
Basi mimi naomba nikuache mzee wangu.
Haina taabu.
Ah, asante.
Haina taabu.
Ah.
Mwanangu, umechoka sana au una njaa? Usijali, mamako sasa hivi anaenda kupikia, sawa? Yaani tukimaliza tu kuosha vyombo sasa hivi, tunajua tukianza kuchochea kuni zetu zinavyowakaga, afu si zile ambazo utafuta asubuhi. Tunachoma hizo hizo. Faster faster, tunakuwa tushamaliza. Nataka tupike nini? Ah bwana, mimi ugali nishachoka. Kitu kingine? Sasa ubwabwa unapata wapi hela mimi ya kupikia ubwabwa jamani? Yaani hapa tunachofanya, unajua tunakula nini? Tunaenda kule kwa mama mkubwa, tunachukua majani ya maboga. Na maisha.
Maendeleaje? Ah, mke wangu hebu njoo. Njoo mama.
Okay. Oh. Mbona leo uko na raha sana hivyo? Kuna nini?
Hujui. Hebu niache bwana. Sala mwanangu. Hebu njoo mama, njoo nikumbatie baba.
Sasa huwezi kuongea naye mpaka uniambie kuna nini?
Ah bwana wewe, niache kwanza.
No, nataka kwanza kujua.
Sala njoo mwanangu, njoo mwanangu, njoo, njoo, njoo. Wow. Sasa sikia nikwambie kitu mwanangu. Vipi hujala mbona kama vile haujachangamka? Ah, umeona mama? Chana naye. Sawa mwanangu. Sasa sikia nikwambie kitu mwanangu. Kwa sasa kila kitu kinaenda kuwa kama kilivyokuwa mwanzo. Sawa? Kwa sababu mzee Mtei anaenda kunipatia kazi, tutakuwa matajiri. Kwa hiyo tutakuwa matajiri mwanangu. Eh? Eh? Ah, mkisi baba. Ah, asante mwanangu. Nakupenda sana. Mke wangu.
Karibu. Jambo.
Hii sehemu sio sahihi kwangu.
Hey.
Au sio sehemu sahihi mimi na wewe kuonana?
Kwani kuna nini bwana?
Samahani, hakuna sehemu nyingine ambayo naweza nikaenda kuongea na wewe tofauti na hapa ambayo tunaweza
Hapa mimi ndio nimeona nakujaga na tuliaga. Kaa. Una wasiwasi gani? Eh? Usiogope. Nikupandishe? Eh?
Hapana.
Kaa. Sio na wasi. Ah. Umeshushwa. Asante. Karibu sana. Mpe bia.
Ah, hapana. Usinipe bia.
Mpe soda.
Soda gani? Mirinda. Unajua hivi vitu hakuna sehemu nyingine ambayo tunaweza tukaenda kuongea na wewe.
Mbona hapa hamna mtu yote anakuwepo anakuangalia? Eh? Kama vile tuliongea kule. Leo ndio maana nimekuita hapa.
Yes, niko naelewa sana na
Tumekubaliana.
nakumbuka kila kitu. Na nakumbuka kile ahadi ambayo tuliahidiana mimi kati yangu na wewe.
Ndio? Sawa sawa.
Ila
Usiogope. Unaogopa nini? Wewe ongea. Ongea.
kiukweli ninakuheshimu kama baba yangu. Na siwezi kufanya kitu chochote ambacho hakistahili kati yangu mimi na wewe. Mimi nimekuwa katika dini, ninamjua Mungu na sitamani kutenda, yaani sitamani kwenda kinyume na maandiko, alafu tena kwa makusudi. Mimi kukubali kulala na wewe ni sawa mbingu na ardhi kukutana, ni kitu ambacho hakiwezekani. Nakubali kuwa ulimsaidia sana mume wangu, na mimi pia ulinisaidia. Natambua pia wewe ndio ulimfanya hata mume wangu sasa hivi ana kazi, ila pesa, mali, dhahabu zote usisahau kwamba hizo ni mali za Mungu na ni haki yake. Ila utapokuja kutunyanyasa nazo sisi maskini kwa pesa zako kwa ajili ya kututumia sisi, sidhani kama ni sawa. Kiukweli naweza hata nikaona kukosea, najua sitamani kuwa. I'm sorry, nisiongee sana. Asante kwa kumfanya mume wangu awe na kazi na kila kitu, ila siwezi kuwa na wewe au siwezi kukuvulia mimi nguo.